Kwamba tutaifungua Pemba kiuwekezaji, kibiashara.
Pemba ni kisiwa kinachosifika kwa utamaduni wake, harufu nzuri ya marashi ya karafuu na ukarimu wa wakazi wake. Kisiwa cha Pemba kina kilomita square za mraba zisizopungua 980 na idadi ya wakazi wake ni 543,441, ambapo kwa mkoa wa Kaskazini Pemba una wakazi 272,091 na mkoa wa Kusini Pemba una wakazi wasiopungua 271,350, na kukifanya kisiwa cha Pemba kuwa ni idadi ya wakazi 543,441. Pemba kwa sasa ni eneo mkakati la uwekezaji na hatua kadhaa za kuboresha na kutengeneza upya miundombinu umeanza kufanyika katika baadhi ya maeneo yanayopita uwekezaji, na hii inatokana na kuziona fursa za uwekezaji zilizopo kisiwani Pemba, ambazo baadhi ya fursa hizo zimeanza kuleta tija kwa wakazi wa kisiwa hicho.
Manufaa yapo makubwa sana niseme, kwa sababu manufaa ya kwanza ni kwamba asilimia 60 au 70 yaliyoajiriwa labda katika hoteli hii ni wakazi wa vijiji hivi vya karibu, lakini nikisema asilimia 95 maanake ni wakazi wa Pemba, yani wa Pemba, yani wa kisiwa cha Pemba. Kwa hiyo kwa kijiji ni kama asilimia 65 mpaka 70, lakini 95 ni wa Pemba. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza, lakini faida nyingine ni kwamba kwa vile watu wengi wanaotoka katika kijiji wanafanya kazi hapa, ina maana kipato tunachokizalisha kinatunufaisha katika kijiji chetu, lakini hata ile asilimia ndogo ambayo haifanyi kazi hapa wanakuwa na msaada kupitia kwetu sisi, kwa sababu mimi ikiwa napata, ina maana mwenzangu akiwa na shida ana uwezo wa kuja kwangu na ana uhakika kwamba naweza kumsaidia.
Sasa hivi soko la ajira limekuwa ni changamoto, lakini tunapotokea kupata wawekezaji na wakafanya uwekezaji, basi nafikiri watakuwa kama serikali na ZIPA kwa jumla wamekuwa wametusaidia sana sisi wananchi.
Kwa kweli manufaa yake nitasema yako vizuri kwa sababu hizi zifuatazo. Wawekezaji mwanzo walipokuja tulifikiria kama ni wazito upande wetu na ilikuwa bado hatuja na ufahamu wa uwekezaji. Lakini kila tunapokuwa na baada ya muda na wale kwa karibu yetu na kupata taaluma kutoka kwa watu wa kamisheni mbalimbali, ZIPA, utalii nini, na wao watalii kwa kweli kwa karibu yetu, tumeona faida kwa kweli iko vizuri na iko kubwa kwa upande wetu, sababu hata ajira zinatoka hapa hapa kwenye shehia, asilimia karibu 70 ajira zinatoka hapa.
Uwekezaji ni mzuri sana, uwekezaji ni mzuri sana kwa sababu umetoa fursa nyingi sana za kiajira, lakini mbali ya ajira kwa ajili ya wale ambao wanafanya kazi humo kwenye hoteli, lakini pia na wale ambao wanazunguka hoteli pia nao wanafaidika kwa hilo, kwa sababu ndio watu ambao tunatumia kutuletea vitu tunavyohitaji, mfano ndizi, samaki, matunda.
Mimi nawakaribisha kuja kuwekeza Pemba kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa sijawahi kufika Pemba, lakini nimefika Pemba, nimetokea kupenda na nimeupenda mradi na ni concept nzuri, na ukiangalia sasa hivi dunia inavyofunguka, ni sehemu nzuri pia ya kupumzika, kuna amani, watu wake wako vizuri, na pia ni wanasema wazungu ni adventure. Unapata kujua sehemu na unapata kuona beach nzuri na unapata kujua watu na utamaduni wao na jinsi wanavyoishi. Kwa hiyo niwakaribishe sana Pemba, ni sehemu moja nzuri sana.
Sheria namba 10 ya mwaka 2023 imeshusha kiwango cha mtaji wa uwekezaji mkakati kisiwani Pemba kutoka dola za Kimarekani milioni 10 hadi milioni 5 kwa lengo la kuvutia uwekezaji kisiwani hapo, pamoja na kutoa vivutio vingine vya punguzo kwa mwekezaji katika kisiwa hicho. ZIPA ina jukumu la kuitangaza Zanzibar kuwa sehemu salama ya uwekezaji Na hicho ndicho kinachofanyika mpaka kufikia tarehe 3 mwezi wa 5 2024. ZIPA tayari imeshasajili miradi isiyopungua 330 ambayo imetoa fursa za ajira zisizopungua 18,000. Hongera Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kuifanya Zanzibar kwa kivutio katika uwekezaji.
Azma yetu ya kuifungua Pemba kiuchumi inakwenda vizuri. Katika muda si mrefu matokeo tutaanza kuyaona.